Yo, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media, short kwako ambayo unaendelea kutufuatilia kila itwapo leo, lakini pia short kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe mwanafamilia. Karibu sana tuweze kukisebeza katika kufahamu yale ambayo yameweza kumake headline kuna kwa mitandao ya kijamii hususan nchini Bongo katika matukio mbalimbali. Leo tunamwangazia bidada ambaye yeye alifanikiwa kupata mtoto na Stephane Aziz Ki. Anatoa onyo mara tu baada ya siri kufichuka kurudiana na Aziz Ki. Amesema kuisha habari yake. Mambo vikaje? Unaambatana na official Rose D till tamati. Hapa tunamwangazia msanii pia ni Bongo Movie. Anafahamika kwa jina la Vanessa Kashera ambaye huyu ni mzazi mwenzake na nyota wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki ambaye sasa hivi anakipiga kule Morocco kupitia klabu yake ya Wydad Casablanca. Ameweza kusema kwamba hapendi kuulizwa kikweli kuhusiana na issue za uhusiano wake na mchezaji huyo. Lakini pia Vanessa ameweza kuvunja ukimya huo aliponaswa na waandishi wa habari na kuchomekewa swali juu ya uvumi wa kurudisha majeshi kwa Aziz Ki na kusema kwamba kama kuna kitu asichokipenda kiukweli ni kusikia kwa sasa anapohojiwa, kuulizwa sasa issue ambazo zitakuwa zinahusiana moja kwa moja na mchezaji huyo wa mpira. Lakini pia bidada aweza kusema kuwa anakwazika kiukweli kumzungumzia mtu ambaye hayupo pamoja naye kwa sasa na hajui ni kwa nini kila anayemhoji ni lazima amchomekee swali la Aziz Ki, ilhali wao kwa sasa ni zilipendwa mara tu baada ya kutemana muda mrefu uliopita tu na kubakia kulea mtoto wao. Sasa anasema kwanza, kwa sasa watu wanatakiwa kufahamu kwamba nipo kwenye mahusiano mengine mapya, ila siko tayari kuyaweka wazi, maana sio tabia yangu pia hiyo. Sasa hizi habari za kila siku Aziz Ki, Aziz Ki kwangu zinakuwa zinaboa sana na hazipendezi hata kwa mpenzi aliye naye kwa sasa, kwani anatakiwa kupewa heshima yake na sio kumtia simanzi na mahusiano ya zamani ambayo yalipita. Hii ni ile mazungumzo ya Vanessa na ya nukuu namna ambavyo aliweza kuzungumza. Lakini pia Vanessa aliweza kuongeza kwamba kuanzia sasa ameweza kufunga ukurasa kwa watu wa media kuhusiana na maswali ambayo yanamhusu mchezaji huyo, kwani ameshajibu yote waliokuwa wanahitaji kuyafahamu. So nukuu ya mwisho ambayo aliweza kuzungumza na mimi nitanukuu, Vanessa anasema nadhani nisema tu nimefunga ukurasa huu kuhusiana na maswali ya Aziz Ki, sababu yote ambayo media walitaka kuyafahamu wameshajua, hivyo sitaweza tena kuzungumzia chochote kuhusu habari hizi. Kilichobaki ni kuendelea kumheshimu Aziz Ki kama baba wa mtoto wangu. Anatamatisha bidada Vanessa kwa kuzungumza akiwa ametulia kabisa bila papara ya aina yote. So kwa wale ambao wanafikiri pengine Hamisa Vanessa anaweza kuwa kikwazo kwa namna moja ama nyingine, jibu ni hapana. Hata yeye pia sasa hivi yuko kwenye mahusiano ambayo ni ya moto kweli kweli, penzi jipya, penzi hoti, mambo yako vizuri. So tunaendelea kuona wao wakiendelea tu kulea mtoto wao na kumheshimu Stephane Aziz Ki kama baba mtoto wake na si vinginevyo. Una maoni gani? Unafikiri jeshi linaweza kurudishwa kivyovyote ama haya mambo ya kulea mtoto na muda mwingine inaweza kaa ndivyo sivyo? Tandika, mimi nitaweza kupitia next video. Bye bye.